Nikasoma kwenye akaunti zile ambazo zimewekwa jana, nishapitisha kwenye mfumo. Kwa hiyo waheshimiwa.
Kwanza kabisa mimi naitwa Mheshimiwa Enoch Charles Rieta, diwani wa kata ya Shinyanga. Maelekezo ambayo tumeyapokea kutoka mkoani na wilayani kwa kweli maelekezo mazuri ambayo tunapaswa kuyazingatia. Hili ni jambo jema kwa sababu lengo la kwamba tulikubaliana kwamba tufanye miradi ambayo itagusa moja kwa moja kwa wananchi, kwa kila kata iweze kufanya mradi ambao hii hela kila kata itafaidika nayo kwa ajili ya kuweka kubuni mradi. Kwa mfano kama katani kwangu hatuna ofisi ya kata, tukasema sisi tunataka tuanzishe hii hela mfuko wa jimbo tuanzishe kujenga ofisi ya kata ambayo itahudumia wananchi wote wa kata ya Shinyanga.
Naitwa Samuel Jackson, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, Mheshimiwa Patrobas Katambi. Leo tarehe 31 mwezi wa 10 2024, tumepata taarifa kwenye baraza la madiwani kwamba fedha hizo ambazo zilikuwa zimepangwa na Mheshimiwa mbunge kwenye kata mbalimbali kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya kila kata kwenye mambo ya maendeleo zilikuwa zilichelewa kuingia kwa sababu ya mfumo ulikuwa unasumbua. Nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kupambania fedha hizi, zilikuwa zimerudi tena wizarani, sasa zimeshakuja tayari, zimeshaingia kwenye kata zetu. Jumla ya milioni 61,964,000. Kwa kila kata kuna mgawanyo, kuna baadhi ya kata wamepata milioni 4, kuna wengine wamepata milioni 5 kwa ajili ya kuchochea maendeleo kwenye kata zote 17. Niwaombe watendaji wa kata, lakini pia na mheshimiwa madiwani, pia na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hizo, kuhakikisha hizi fedha wanazisimamia kikamilifu, kwa sababu fedha hizi ndizo zinaenda kuchochea kwenye maendeleo haya. Ya Kolandoto tumepata fedha milioni 4 kwa ajili ya kujenga kituo kipata uhalifu mpaka waje mjini zaidi ya kilomita 10. Tukijenga pale kituo cha afya, kituo cha polisi kidogo kinaweza kikasaidia kwa ajili ya kukabiliana na uhalifu. Lakini pili, kwenye upande wetu wa Ibadakuli, fedha hizi Mheshimiwa mbunge aliwekeza kwenye shule ya sekondari ya Rajani kumalizia ujenzi wa choo ambao kimsingi mwaka jana tulipeleka tena fedha, na awamu hii ya pili tumepeleka fedha kwa ajili ya kukamilisha 100% kile choo. Kwa kata mbalimbali ambazo kimsingi Mheshimiwa mbunge ameelekeza fedha hizi zitaenda kufanya kazi kwa kukusudiwa. Niwaombe wananchi, viongozi wa chama, lakini pia na waheshimiwa madiwani, tushikamane. Fedha hizi ni fedha ambazo kimsingi Mheshimiwa mbunge ameziomba kwa Mheshimiwa Rais, na fedha hizi sio za kula, ni fedha hizi kwa ajili ya maendeleo, ni kuchochea maendeleo kwenye kata zetu.